Gilly Bonny Online TV.
Jana na leo tulikuwa na kikao cha Baraza la Taifa Chama cha Walimu, na kilikuwa ni kikao cha dharura. Kawaida huwa tuna vikao vya kawaida na vya dharura. Kwa hiyo baraza hili lilikuwa la dharura na tulikuwa na siku mbili ya kikao hiki. Siku ya jana na siku ya leo tumeweza kukamilisha. Kulikuwa na agenda moja kuu lakini yenye vipengele kadhaa. Lakini kubwa ambalo limeonekana kwamba linahitaji ufafanuzi ni swala la kusimamishwa kwa rais wetu wa chama cha walimu, Madam Leah Ulaya. Madam Leah Ulaya jana alisimamishwa na baraza la chama cha walimu, na alisimamishwa kulingana na katiba na kanuni zetu zinavyotuelekeza. Madam Leah Ulaya aliletewa hoja. Kulikuwa na hoja binafsi kutoka kwa walimu wawili, na walileta taarifa hiyo kupitia katika channel zinazotakiwa, nadhani mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Na madam alipewa hoja hizo kama mwezi uliopita. Kawaida mtu akiletewa hoja anapewa muda ili aweze sasa kujitayarisha kwa ajili ya ufafanuzi. Kwa hiyo mwezi mzima uliopita alipewa hoja hizo. Na kuna mwalimu mmoja anaitwa Wenceslaus Leo ambaye alikuwa na hoja zake kama 9, na mwingine anaitwa Chacha, yeye alikuwa na hoja 4. Kwa hiyo hoja hizo wale walimu walielekeza kwamba wanaomba wapate majibu kupitia baraza la chama cha walimu. Kwa hiyo madam alijitayarisha kama kawaida na hoja binafsi. Kwa mujibu wa kanuni zetu kuna utaratibu wa kusimamia hizo hoja na hatimaye kufikia mwafaka. Hoja binafsi, kwanza siku ya kikao mwenyekiti atatoa muda wa kutoa hoja ili kuwasilisha hoja yake. Na ndivyo tulivyofanya. Hoja zilitolewa na walimu hao wawili, lakini baadaye tulitoa sasa nafasi kwa ajili ya kuweza yule mtolewa hoja aweze kutoa ufafanuzi. Alipewa muda wa kutosha na alifanya hivyo. Lakini pia kwa idhini ya mwenyekiti, wajumbe wanaweza kuchangia hoja iliyotolewa, wale watoa hoja wakiwepo. Kwa hiyo wajumbe wanachangia. Hatimaye sasa mwenyekiti pia baada ya michango, wale watoa hoja watahitimisha. Ndipo sasa maamuzi ya mwisho kuhusiana na hoja iliyotolewa na wajumbe ndio hufanyika. Kwa hiyo ndivyo tulivyofanya na tulifuata taratibu zote. Kwa hiyo baada ya hoja zote kusomwa na madam kutolea ufafanuzi, wajumbe hawakuridhika na majibu. Kwa hiyo hatimaye msiporidhika na majibu kama wajumbe, mnafikia maamuzi sasa mfanyeje? Kuna kipengele kinachosema unaweza ukapewa onyo au ukasimamishwa na kadhalika. Lakini hatimaye ilionekana kwamba wajumbe wengi walitaka sasa madam kwanza asimamishwe, alafu maamuzi yataenda kutolewa katika mkutano mkuu ambao utafanyika 2022. Na kuna njia mbili za kumsimamisha, aidha kwa wajumbe wengi kutoa sauti na kusema ndio asimamishwe, au kwa kupiga kura. Na sisi tuliona kwamba njia nzuri ambayo haina utata ni ya kupiga kura. Na katika kupiga kura, kura zilipigwa zilikuwa 177, kura zilizoharibika zilikuwa 4, kura za hapana zilikuwa 42, na kura zilizosema ndio madam asimamishwe ni kura 131. Kwa hiyo kwa matokeo hayo, pasi na shaka tukaona kwamba zaidi ya nusu ya wajumbe walisema madam asimame, alafu hatimaye sasa mkutano mkuu ndio utaamua hatima yake. Na kwa kawaida sisi chama cha walimu kwa uongozi wa juu kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna katibu mkuu na naibu katibu mkuu, na kisha tuna mweka hazina wa chama. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu hoja ilikuwa inamhusu mwenyekiti mwenyewe Madam Leah Ulaya, Ilibidi sasa wajumbe kwa miongozo yetu waseme kwamba apishe yeye, alafu makamu wa rais achukue nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nayeongea ni makamu wa rais, ndiye aliongoza kikao hicho jana, na hatimaye tukafikia maamuzi hayo. Hayo ndio naweza nikasema kwa kifupi, ndio kitu ambacho kimefanyika jana. Labda moja ambaye naweza kusema, mojawapo ni kutengeneza mazingira ya kutofanyika uchaguzi wa kujaza nafasi ya katibu mkuu kwa uchaguzi wa kujaza nafasi baada ya aliyekuwa katibu mkuu aliyekuwepo kufariki dunia. Niseme tu kwa hilo ni kwamba tulikuwa tufanye uchaguzi mwaka 2018 kujaza nafasi ya aliyekuwa naibu katibu mkuu baada ya kufariki dunia. Lakini tunakumbuka kwamba kipindi hicho hatukuweza kufanya uchaguzi. Kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale, kiasi kwamba kulikuwa na mazingira ambayo yalisababisha uchaguzi huo usimamishwe. Kwa hiyo badala yake watu wakaondolewa, wakaambiwa hakuna kufanyika kwa uchaguzi, waende nyumbani wakajipange upya. Na kama mnavyojua, wajumbe wetu wanatoka katika mikoa mbalimbali, mikoa yote ya Tanzania. Kuna wawakilishi kutoka mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kufunga safari na kuja hapa alafu uchaguzi usifanyike, ina maana tumeitia chama hasara. Kwa hiyo hiyo ni hasara ambayo imesababishwa na uzembe wa madam kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa. Lakini pia kulikuwa na taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG. Katika taarifa hiyo ya CAG, baada ya ukaguzi wa CAG kama kawaida, sasa tukaletewa taarifa katika vikao vya kwetu, kwa sababu sisi tuna vikao vya kamati ya utendaji taifa, tuna vikao vya baraza. Lakini taarifa tulioletewa, ile taarifa ya kwanza ambayo sisi tuliletewa, zile kurasa ambazo zilikuwa zinamtaja Madam Leah Ulaya moja kwa moja kwamba naye anahusika na awajibike, hazikuonekana. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya utendaji taifa walijadili taarifa na wakatoa maelekezo na ushauri kulingana na taarifa walioipata. Lakini hawakugundua kwamba kulikuwa na kurasa ambazo zilitolewa ambazo zilimhitaji naye madam awajibike kwa kushindwa kusimamia taasisi vizuri. Lakini hatimaye tulivyokuja kugundua baadaye, tukaendelea kuona kwamba hakufanya sawa, kwa sababu kiongozi mkubwa kama rais wa chama cha walimu hatakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo ni kati ya hoja ambazo zilionekana kwamba zimemfanya Madam Leah Ulaya asitoshe kwa kipindi hiki, asimame kwanza ili tumpeleke kwenye kikao cha mkutano mkuu ambao utafanyika 2022. Lakini lingine ambalo tumeliona ni kumwandikia barua katibu mkuu akitaka abatilishe maamuzi ya kamati ya utendaji taifa yaliyomwagiza katibu mkuu kuwabadilisha kazi watumishi wanne kutoka makao makuu ya chama kwenda wilayani. Kama mnavyojua, sisi kama taasisi maamuzi yetu ni kupitia vikao mbalimbali, na haijalishi wewe ulikuwepo au hukuwepo, alimradi watu wengi katika kikao hiko wameamua jambo fulani. Kwa hiyo kulikuwa na kikao ambacho kilifanyika mwaka 2018 ambacho kilifanya tumpe maelekezo katibu mkuu. Katibu mkuu aliambiwa kwamba wabadilishe vituo watumishi wanne wa makao makuu kwenda wilayani, na kamati ile baada ya kutoa maelekezo hayo, rais siku hiyo kwenye kikao hakuwepo, lakini akaja kumwandikia barua katibu mkuu kwamba abatilishe maamuzi hayo, na akampa siku 7 kwamba abatilishe na maamuzi sio sahihi, japokuwa yeye hakuwa kwenye kikao. Kwa hiyo hilo tumeliona sio sawa, na hilo limeleta mgogoro kwa sababu wale watumishi waliona sasa kwamba hawakufanyiwa sawa, na ndio sababu madam ameendelea kuwatetea. Kwa hiyo migogoro hiyo mpaka sasa hivi ipo, na hata waliokuwa wamehamishwa kwenda wilayani mpaka sasa hivi wanachuki na mgogoro unaendelea kuonekana kwamba katibu mkuu hakuwafanyia sawa, wakati Katibu mkuu hakuwa yeye kama yeye, bali ni maamuzi ya kikao cha kamati ya utendaji. Lakini pia kuna jambo lingine la kutoa lugha ya kuchonganisha kati ya ngazi moja na nyingine. Mwaka 2020 mwezi Desemba kulikuwa na vikao vya wenye viti. Hasa katika kikao hicho madam alitoa lugha ya uchonganishi. Wenye viti walikuwa katika kikao chao ambacho sio rasmi, lakini kiliandaliwa kwa ajili ya kuendelea kujenga chama. Katika kikao hicho madam alisikika akisema kwamba ninyi wenye viti ni wa maana zaidi kuliko wajumbe wa kamati ya utendaji taifa. Laiti ninyi wenye viti mngekuwa ndio wajumbe wa kamati ya utendaji taifa, mambo yangekuwa mazuri na chama kingeenda vizuri. Lakini kamati ya utendaji ni wahovyo na inaelekea wanashikiwa vichwa wakati wa maamuzi yao. Kwa hiyo hilo liliwaudhi watu, kwa sababu kamati ya utendaji pia walisikia, lakini pia wenye viti hawakuridhishwa na hilo. Wakaona kwamba ni uchonganishi na hatutaweza kufanya kazi kwa kuchonganishwa wala kuwa na migogoro kati ya wenye viti na kamati ya utendaji. Ni mengi ambayo niseme tu, mengine ambayo naweza nikasemea ni kugoma kufanya ziara iliyopangwa na kamati ya utendaji taifa. Huwa tuna utaratibu wa kuwa na ziara kutembelea wanachama, lakini pia kuendelea kueleza wanachama na viongozi wa ngazi ya wilaya na mikoa kazi ambazo zinafanyika na ngazi ya taifa. Lakini yeye akakataa kwenda, akasema mimi sielewi na siwezi kubaliana na hilo, ingawa fedha alichukua ya ziara lakini hakwenda. Na ilikuwa shida sana kwa sababu pia hiyo ziara iliwapa shida kamati ya utendaji taifa, kwa sababu kawaida yeye anatakiwa sasa aridhie ili ziara hiyo ifanyike. Viongozi wale wa kamati ya utendaji taifa walikwenda bila hata kupata posho, ilichelewa kwa sababu ya migogoro hiyo, na wahusika nao waliofia kuendelea kuwalipa wale viongozi wa kamati ya utendaji taifa kwenda kwenye ziara, kitu ambacho kilileta shida kidogo. Lakini hatimaye wale kamati ya utendaji taifa walilipwa pamoja na yeye, lakini hakuweza kwenda. Na alivyokuja hakutoa ufafanuzi kwa nini hakutaka kwenda, lakini pia hata kama hakutaka kwenda, kwa nini hakurudisha hizo fedha kama alishindwa kwenda. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio ambayo yanaweza akasababisha migogoro na kutoleta sintofahamu. Lakini lingine, kuna kipindi ambacho kulikuwa na katibu mkuu na mweka hazina walikamatwa. Sasa katika hali hiyo wakafunguliwa mashtaka. Walivyofunguliwa mashtaka, Madam Rais akamwambia naibu katibu mkuu aandike barua ya kuita kamati ya utendaji taifa ili kuweza kujadili mambo ya chama. Lakini kikawaida katibu mkuu na rais ndio wanaotakiwa kujadili pamoja. Na wakati anampa maelekezo naibu katibu mkuu, tayari katibu mkuu alikuwa available na alimwambia kwamba tusubiri kidogo ili swala liishe ili tuweze kupanga kikao. Matokeo yake naibu katibu mkuu akaandika barua ya kualika wajumbe, na barua hiyo iliandikwa na naibu katibu mkuu tarehe 4 mwezi wa 5 21, ikieleza wajumbe wasili Dodoma tarehe 8 mwezi wa 5 na kikao kufanyika tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini bila kujua katibu mkuu naye alivyotoka tu akaandika naye barua ya kuwaita wajumbe, na iliandikwa tarehe 5. Wajumbe kuwasili Dodoma tarehe 10 na kikao kifanyika tarehe 11. Kwa hiyo wajumbe wakawa na barua mbili zenye tarehe tofauti. Sasa pale ilileta mgongano na ilileta shida kwamba sasa yupi barua ipi ifuatwe. Je, wajumbe waanze kwanza kuhudhuria kikao cha naibu katibu mkuu alafu baadaye katibu mkuu? Ikawa ni shida kidogo. Kwa hiyo pale ikawa na mgongano, lakini pia hiyo ilileta kuwagonganisha katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Wakawa sasa katika hali ya mtafaruku kwamba nani afanye nini. Ilileta shida kidogo, tukaona kwamba maelekezo Ya Rais Lea Ulaya ndio yaliyosababisha kuwa na mgongano kati ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.